Nikiwa waziri wa afya na kwa mamlaka niliyopewa chini ya sheria ya afya ya jamii, ninaelekeza yafuatayo kwa waheshimiwa wakuu wa mikoa yote nchini. Kwanza, ninawataka kuwatafuta watoto wote ambao hawajapata chanjo ya Surua na kuhakikisha wanapatiwa chanjo hiyo na kukamilisha ratiba ya chanjo. Haya ni mamlaka ambayo nimepewa ya kisheria chini ya kifungu cha 4C na 4D na kifungu cha 20A cha sheria ya afya ya jamii. Wakuu wa mikoa ninawataka kuwatafuta watoto wote wenye umri wa chini ya miaka 5 ambao hawajapata chanjo ya Surua kuhakikisha wanapata chanjo ya Surua. Lakini la pili ambalo nataka kulisisitiza, kwa kuzingatia kwamba mkoa wa Katavi una halmashauri zaidi ya 3 ambazo zina milipuko ya ugonjwa wa Surua, ninauelekeza mkoa wa Katavi kuendesha zoezi la kuwachanja watoto wote wenye umri wa chini ya miaka 5 katika mkoa wa Katavi, kuhakikisha wanapata chanjo kwa ambao hawajapata chanjo, wanakamilisha chanjo kwa ambao walipata dozi moja ya chanjo. Na sisi serikali kupitia Wizara ya Afya na Ofisi ya Rais TAMISEMI tumeshaleta fedha tangu mwezi wa 12 za kusaidia mapambano dhidi ya ugonjwa huu wa Surua. Na nataka niwaahidi chini ya Rais Samia Suluhu Hassan tutaongeza fedha za kuendelea kutoa elimu na hamasa na kuwachanja watoto wote ambao wanapaswa kupata chanjo. Tumebaini kwamba kuna watoto zaidi ya 400,000 nchini Tanzania hawajapata kabisa chanjo ya Surua. Lakini tumebaini pia kuna watoto wamepata dozi moja hawajapata dozi ya pili ya chanjo ya Surua. Kama mnavyofahamu, chanjo ya Surua inatolewa mara mbili kwa sasa hivi. Dozi ya kwanza inatolewa mtoto akiwa na umri wa miezi 9 na dozi ya pili inatolewa mtoto akiwa na umri wa miezi 18. Tumebaini kwamba katika mikoa 20 ikiwemo mkoa wa Katavi, Tabora, Dar es Salaam, Arusha, Geita, Rukwa, Shinyanga, Manyara, Tanga, Pwani, Singida, Ruvuma, Dodoma, Kigoma, Morogoro, Lindi, Songwe, Mtwara, Iringa na Mbeya, watoto wengi hawajakamilisha dozi ya pili ya chanjo ya ugonjwa wa Surua. Yapo maelezo, hatutaki tuwalaumu wananchi peke yenu, kwa sababu janga hili pia linazikumba nchi nyingine za Afrika.